Marko 5:25, 29. Marko 5:25, 29. Alafu tutasoma baadhi ya maandiko. Marko sura ya 5 mstari wa 25. Na ujumbe unasema kuza au tafuta kukuza uhusiano wako na Kristo. Tafuta kukuza ushirika au uhusiano wako na 34. Lakini nitasoma maandiko machache, mstari minne mitano. Mimi nitasoma hiyo, lakini unaweza mkasoma mpaka 34. Kuza au tafuta kukuza uhusiano wako na Kristo. Naamini kila mmoja amepata. Niruhusu nisome kwa msaada wa Bwana. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Nikiyagusa mavazi yake tu, chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule. Naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule. Ujumbe: tafuta kukuza uhusiano wako na Kristo. Na nianze kusema neno au kuuliza swali hili ya kwamba unawaza nini wakati unapoendelea kumwamini Yesu na unapoendelea kutembea na Yesu na unapoendelea kuabudu? Unawaza nini? Unafikiri nini? Wakati wengine wengi wakiwaza yale aliyofanya Yesu, wakati wengine wakiwaza miujiza aliyofanya Yesu, hasara za mali zao. Maana ukisoma hii Marko 5 utakutana kile kisa cha yule Mgerasi mwenye mapepo ambaye alisababisha nguruwe wa watu wakafa. Kwa wakati watu wakiwa wanawaza yale ambayo Yesu anayafanya, yale Yesu anayatenda, lakini unajua walikuwa wanawaza watapata wapi tena nguruwe? Wanawaza hasara za nguruwe zao, mali zao. Wakati wewe unawaza utafanyaje nini hatima ya maisha yako, maana kila kitu kimegoma. Wengine wanawaza biashara zao wataziwezaje, wakati wengine wanawaza ya kwamba watapata wapi hela za kwenda India kwa ajili ya shida ya mwili wake. Wengine wanawaza ya kwamba nyumba yake ya sita ataijenga wapi. Wala hawajui unachokiwaza. Ni sawa na mahali hapa, yupo mwanamke kila kitu amewaona madaktari wote inawezekana, na wanasema ukisoma vizuri Biblia inaonekana huyu mama alikuwa ni mwanamke mwenye uwezo kidogo. Kwa kama ni madaktari bingwa alikutana nao, aliwaona, alienda kwao kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo.
Kufilisika, ili tu msiba uliokuwa ndani yake uweze kumwachia. Sasa amemaliza kila kitu, kila kitu kimetoweka, kila kitu kimeisha. Anawaza nini hatima yake? Nini kitakachofuata? Nini kitakachofuata? Maana hata cha kuuza tena hana. Lakini pia kwamba hata na waliokuwa wanasemekana, wanajulikana, wanatajwa kuwa ni matabibu wa magonjwa ya wanawake, wote ameenda kwao na wote wameinua mikono, wamesarenda. Ataenda wapi? Zaidi ya kwenda kwa upande wa pili, kwa waganga wa kienyeji. Na ndio maana hata Biblia haijaficha, inasema kwa waganga na matabibu. Jamani, tuko pamoja watumishi wa Mungu. Jamani, tuko pamoja watumishi wa Mungu. Anasema akateswa mengi kwa hapo damu imeisha mwilini. Kwa maana sasa ilikuwa anawekewa damu kila baada ya siku moja, anatumikiwa drip ya damu. Na just imagine. Alafu kumbuka tatizo hili ambalo wanalo lilikuwa limemsababisha akatengwa. Yaani ukiacha tu ugonjwa aliokuwa nao, ugonjwa huu unamtenga, haendi kanisa, haendi hekaluni kuabudu. Maana hata kusema naye ilikuwa ni shida, kugusa nguo yake ilikuwa ni shida. Maana yake nini? Kama alikuwa ameolewa, aliachika kwa mume wake. Kama alikuwa na watoto, wote walichukuliwa kwa wajomba zao na mama zake wadogo, ili wasikae na huyu mama. Maana akikaa karibu na huyu mama, wakigusa mama yao, hao wakatoka wakienda dukani, wakiwa wameshika ile pesa ili kupata bidhaa. Hakuna mwenye duka atakayemwapa, maana ile pesa yenyewe ni najisi. Kuna mtu ananielewa? Wapendwa, Bwana asifiwe. Nataka upate picha. Kuna watu wanateseka. Ninajua ya kwamba msiba wangu, tatizo langu, maumivu yangu yatakoma, yatafikia mwisho. Na mimi naamini ya kwamba msiba huu mwanamke, ile kwenda kukutana na Yesu ulikuwa kuthibitisha, lakini tayari alishapokea uponyaji. Ni kama madaktari wamenenda kapende, uone kama ile tatizo lipo. Kwa hiyo mwanamke anakwenda kuthibitisha, maana kitendo cha kukaa na kuamini, amefika mahali akili fahamu zimehama kwa waganga na matabibu na madaktari, zimehama kwa dawa, zimehama kwa marafiki, ndugu na jamaa. Akaamua kuhamishia kwa Yesu peke yake. Ndipo alipoanza uponyaji, ndipo uponyaji wake ulipoanza, ndipo msiba wake ulipoanza kushughulikiwa. Na Mungu aliye hai amalize msiba wako, hata kama ndugu zako hawajui kwamba una msiba. Msiba sio lazima uwe kufiwa na mumeo au mkeo au watoto wako. Msiba chochote ambacho kinakukosesha raha, chochote kinachoondoa amani yako, kila ukifikiri amani inatoweka, kila ukifikiri furaha inatoweka, huo ni msiba, huo ni msiba. Na katika jina la Yesu tunayemwabudu mahali hapa, Bwana umalize huo msiba kwa damu ya Yesu. Bwana umalize huo msiba kwa damu ya Yesu aliye hai. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Na maandiko yanasema alipogusa tu upinde wa vazi la Yesu, msiba wake ukamalizika. Sikiliza, cha kwanza, huyu mwanamke alijua hafai. Huyu mwanamke alijua yupo kwenye mateso. Huyu mwanamke alijua kwamba ni najisi. Jambo la pili, huyu mwanamke alijua hakuna aliye karibu naye mwingine aliwa kuzungumza naye, Kumgusa, hata kumuona. Huyu mwanamke alijua. Namba tatu, huyu mwanamke aliamua awe peke yake, na wa pili wa kumtafuta ni Yesu. Na kama nilivyosema, alishapoteza kila kitu, kila kitu alishapoteza. Na mwishowe, namba nne, Yesu hakumuona kama alivyoonekana kwa wanadamu. Na wala unasoma, ukisoma vizuri maandiko yako, Yesu anamwita huyu dada akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe na uzima wako tena. Yesu hakuchukizwa naye. Yesu hakumuona ni najisi. Yesu hakumuona hafai. Anamwita binti yake. Yesu anamkubali. Yesu anarudisha amani yake. Yesu anarudisha furaha yake. Yesu anamponya tatizo lake. Sasa ili kugusa pindo la Yesu palihitajika moja kuvuka mipaka, kuvuka mipaka na kuvunja viunzi, ili yule mwanamke aweze kugusa pindo la Yesu, ilibidi avunje mipaka, avunje kanuni, avunje utaratibu, avunje. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ifike mahali useme no, inatosha, inatosha. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ifike mahali kama yaani ifike mahali maana umeona, yaani mpaka inafika mahali kuzungumza na mtu mgonjwa ambaye yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Inafika mahali unakwenda uwani, unakojoa, harufu ni dawa mwaka mzima. Unakwenda nguo zako zote zinanuka dawa, jasho lako ukitema mate dawa, yaani kila mahali, yaani mwili huo tu pale pana kila aina ya paracetamol, ya antibiotic, ya za kawaida, ya kutuliza maumivu, ya kutoka si wapi, daktari gani, kila mahali, yaani mwilini pale baada ya kushindana vyakula, nyama, kuku, pilau, wanashindana vidonge na madawa ya masindano. Ndio maana maandiko yanasema mwanamke huyu akateswa kwa matabibu wengi, maana yake aliteseka vya kutosha. Ifike mahali usimame kama huyu